Sky TV.
Naam, kutoka Dodoma, Tanzania, hii ni Sky TV na karibu katika ulimwengu wa habari. Habari kuu usiku huu ni pamoja na wakuu wa taasisi za kupambana na rushwa kutoka nchi wanachama wa SADC watakiwa kutambua rushwa kama tishio la kiusalama linalowezesha uhalifu kimataifa. Na katika habari za kimataifa, wanamgambo wa RSF nchini Sudan wauawa karibu raia 14 waliokuwa wanajaribu kukimbia kutoka kwenye mji uliozingirwa na wa Darfur. Na katika michezo, Kassim Liogope aipa nafasi Taifa Stars kutoa CHAN 2024. Hujambo na karibu mtazamaji wa Sky TV katika ulimwengu wa habari. Mimi ni Mariango Mugeta. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewataka wakuu wa taasisi za kupambana na rushwa kutoka nchi wanachama wa SADC kutambua rushwa kama tishio la kiusalama linalowezesha uhalifu wa kimataifa. Mindi Joseph ana undani wa taarifa ifuatayo.
Amesema kuwa itifaki ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika dhidi ya rushwa bado ni nyenzo muhimu katika kufanikisha utawala bora, amani na muungano endelevu wa kikanda. Hivyo viongozi hao wanapaswa kuhakikisha kuwa juhudi za kupambana na rushwa zinaendelezwa. Ametoa wito huo leo Agosti 4, 2025 katika ufunguzi wa maadhimisho ya miaka 20 ya utekelezaji wa itifaki ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika dhidi ya rushwa yaliyofanyika kwenye ukumbi wa mikutano jijini Arusha.
Anti-corruption efforts are not only sustained but also scale up through political will, adequate resourcing, and strong partnership. The SADC Protocol Against Corruption remains a vital tool for achieving good governance, peace, and sustainable regional integration. Despite our progress, corruption remains a persistent threat that undermines peace, weakens institutions, and hinder inclusive development across our region. I would therefore like to emphasize the several priorities area for continuing attention. First, we must acknowledge that corruption is a security threat. It enables organized crime, human trafficking, terrorism, and the erosion of the rule of law. Second, we need to strengthen stakeholders' engagement, including with the civil society, the private sector, faith-based organizations, youth, and the media.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya kupambana na rushwa ya itifaki ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika ambaye pia ni mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Crispin Francis Chalamila amesema kuwa kupitia mikakati miwili ya kupambana na rushwa 2018 na 22 hadi mwaka 2023 na 27.
In this workshop, we will discuss and deliberate on the way forward to the implementation of protocol against corruption as follows. First, we will reflect on 20 years of the protocol, retracing the journey of the SADC Protocol Against Corruption, recalling its original motivations, reflecting on how the corruption landscape and efforts to address it have evolved over the 2 decades. Second, assess progress and identify gaps, whereby we will review the implementation of the SADC Protocol, highlighting what has worked effectively and identifying persistent challenges and gaps in legal and policy framework, institutional capacity and regional cooperation.
Itifaki ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika imefanikiwa kuandaa mtaala wa kikanda uliowekwa viwango vya uchunguzi na kinga dhidi ya rushwa, kuandaa mfumo wa ufuatiliaji na tathmini ya kikanda wa kupambana na rushwa pamoja na kuandaliwa kwa tathmini ya kikanda na mapambano dhidi ya rushwa. Mindi Joseph, Sky TV.
Asante Mindi Joseph kwa taarifa hiyo.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imevitaka vyombo vya habari nchini kuhakikisha kuwa habari zinazohusu uchaguzi zinaripotiwa kwa usahihi na kuepuka upotoshaji wa kuzingatia maadili na uandishi wa habari na kuchuja maudhui yanayoweza kuchochea chuki au ghasia hapa nchini. Nora Damian ana undani wa taarifa ifuatayo.
Kauli hiyo imetolewa leo na mkurugenzi wa uchaguzi wa tume hiyo, Ramadhani Kailima, wakati wa mafunzo kwa wahariri na waandishi wa habari kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, ikiwa ni hatua ya tume hiyo kuendelea kushirikisha wadau mbalimbali kwenye mchakato wa uchaguzi.
Katika kipindi hiki Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi itafanya kazi kwa karibu na nyinyi waandishi wa habari na vyombo vya habari, ikiwemo kushiriki katika vipindi vya runinga na redio ambavyo mtatualika kwa ajili ya kutoa ufafanuzi na mambo mbalimbali. Katika eneo hili tunategemea kuona habari za uchaguzi zikitolewa kwa usahihi na kuepuka upotoshwaji wa aina yote ile. Lakini pili, mtazingatia maadili ya uandishi wa habari na kuchuja maudhui yanayoweza kuchochea chuki au ghasia. Kuona habari zenye maudhui yanayochangia amani, mshikamano miongoni mwa wananchi baada ya taarifa za habari zinazoenda kinyume chake. Mtaandika habari za uchaguzi kwa uwazi, usawa na kuepuka upendeleo kwa chama chochote cha siasa au mgombea, na hamtasambaza maudhui yanaweza kuchochea ghasia miongoni mwa vyama vya siasa au wagombea au tume ya uchaguzi na wananchi. Na mtaripoti matukio yanayohusiana na uchaguzi kwa wakati kama inavyopaswa kutakiwa, na mtatumia mitandao ya kijamii kwa kusambaza taarifa sahihi na isiyoleta uchochevu kwa wananchi. Pili, ni matarajio ya tume kuona kwamba vyombo vya habari vinatoa kipaumbele kwa masuala yanayohusu uelekeo wa kujenga umoja wa taifa badala ya taarifa ambazo zinajenga vurugu na hatimaye kusababisha mvurugano katika taifa. Tukumbuke kuwa Tanzania sio kisiwa. Tusipotumia vizuri taaluma zetu, basi kalamu zetu zinaweza kuingiza nchi katika mchafuko kama ambavyo tumeshuhudia baadhi ya nchi za Afrika na baadhi ya nchi zingine duniani.
Kwa hakika yataweza kutusaidia sana katika utekelezaji wa majukumu yetu, na hasa katika muktadha huu ambao tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, basi yamekuja katika wakati mwafaka. Naamini kwa sisi wahariri ambao tunasimamia maudhui tutaweza kupitisha maudhui ambayo kwa hakika yatakuwa maudhui ambayo yanakuwa yana weledi na yatakuwa ambayo yanaleta manufaa kwa taifa letu, kuzingatia kwamba tutakuwa tunaepusha basi zile mifarakano, huleta taharuki kwenye jamii. Kwa hiyo tutasimamia kuona kwamba taarifa tunazozitoa au taarifa tunazozisimamia ili tuweze kuzichakata na kuzipeleka nje kwa walaji, basi zinafika katika umakini wake.
Mafunzo haya yana umuhimu mkubwa sana kwetu sisi, kwa sababu lazima tuwe na miongozo ambayo tutakwenda nayo sambamba na matukio ambayo yatatokea wakati wa uchaguzi mkuu, na hasa semina ya kwanza ambayo tulifanyiwa, ambayo tuligawiwa kanuni, sheria za uchaguzi na mambo mengine. Hizi sheria baadhi yetu tumezisoma ili ziweze kutusaidia katika uchaguzi mkuu na kuripoti vitu ambavyo ni sahihi, badala ya kutunga tu wewe mwenyewe kichwani kwamba hiki kitu kipo hivi, kipo hivi. Kumbe Tume ya Uchaguzi imetuandalia taratibu nzuri sana.
Kuanzia Julai 27 mwaka huu, tume ilianza vikao na wadau mbalimbali ikiwa ni maandalizi ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Damian kwa taarifa hiyo. Viongozi wa taasisi mbalimbali kutoka mataifa 16 barani Afrika wamekutana mkoani Arusha katika mafunzo maalum ya kuwajengea uwezo juu ya uongozi bora na wenye kuacha alama ndani ya mataifa husika, ikiwa ni lengo ni kuongeza kasi ya maendeleo kwa kuwa na viongozi wenye weledi na ushindani katika bara hilo. Amina Ngahewa ana undani wa taarifa ifuatayo.
Ni katika ufunguzi wa mafunzo ya siku 5 yaliyoratibiwa na Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania kwa kushirikiana na Shule ya Uongozi nchini Singapore, ikiwa malengo ni kuhakikisha mataifa ya Afrika yanakuwa na jukwaa la pamoja katika kubadilishana uzoefu juu ya uongozi bora wenye kuleta mabadiliko na maendeleo.
Ni mafunzo kwa viongozi, na zaidi mafunzo haya yanajikita katika kubadilisha ule mtazamo wa kuwa wewe kiongozi ni nani. Mara nyingi tunachukulia kwamba kiongozi labda ni ukishakuwa na technical capacity wewe ni kiongozi, lakini uongozi una zaidi ya hivyo. Kuna uongozi wa mabadiliko, kwamba unapokuwa kiongozi maanake Haya mafunzo yanawaelekeza viongozi wawe ni viongozi wenye kuleta mabadiliko katika taasisi, viongozi wenye maadili, viongozi wenye mtazamo wa kupeleka mbele maendeleo ambayo yanajikita katika kugusa wananchi.
Mafunzo hayo yamejumuisha washiriki wapatao 40 kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika, huku mafanikio ya mkutano huo ni kuona viongozi wenye dhamana wakisaidiana na kufanikisha azma ya maendeleo kwa kuzikabili changamoto zilizopo mbele ya jamii.
Kauli mbiu hii imelenga kuhakikisha kwamba katika mafunzo haya washiriki wote wanapotoka waweze kusimamia taifa imara. Taifa imara tunategemea ni taifa ambalo watu wake wako imara, na tunaposema watu wako imara, maanake ni watu ambao wanapata taarifa sahihi, wanashirikishwa kwenye mambo mbalimbali, lakini pia viongozi wao wana uwezo wa kuwashirikisha. Mafunzo haya ni kama nilivyosema, ni Strong Nations Program for Africa program. Ni program ambayo inajumuisha nchi zaidi ya 16, zote zimeungana hapa. Ni washiriki sio wengi, ni kama 46, lakini ni mafunzo ambayo yanajumuisha viongozi kutoka nchi 16 za Afrika.
Aidha, imeelezwa kuwa mafunzo hayo yatasaidia kuongeza ushiriki wa Waafrika katika ujenzi wa mataifa yao, kuwa na ushindani, weledi na uthubutu wa kuleta matokeo chanya katika usimamizi wa taasisi.
Mafunzo haya yana lengo lake kuu ni kujenga mataifa imara ya Afrika. Lakini mataifa imara yanajengwa na taasisi imara, na taasisi imara zinajengwa na watumishi ambao ni imara, na watumishi imara wanapatikana kwa kupata mafunzo, kupata maarifa na kujengewa uwezo katika nyanja mbalimbali za kiakili, maarifa, uchumi na
Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Asante Amina Ngahewa kwa taarifa hiyo kutoka jijini Arusha. Mtazamaji wa Sky TV, kumbuka unatazama Ulimwengu wa Habari, na habari tulionayo usiku huu ni pamoja na utekelezaji wa mpango wezeshi wa kufanikisha mazingira rafiki ya afya ya uzazi kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari umeanza katika wilaya ya Geita. Naam, karibu tena katika Ulimwengu wa Habari kutoka Sky TV. Mimi ni Mariango Mugeta. Utekelezaji wa mpango wezeshi wa kufanikisha mazingira rafiki ya afya ya uzazi kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari umeanza katika wilaya ya Geita. Michael Francis Bundala ana undani wa taarifa ifuatayo.
Utekelezaji huo unafanywa na kampuni ya mgodi wa dhahabu wa Geita GGML kupitia mradi wa usambazaji wa taulo za kike kwa wanafunzi wa kike ili kuwawezesha kujistiri wakati wa hedhi pamoja na ufadhili wa mafunzo ya afya ya uzazi kwa walimu walezi. Afisa mahusiano wa GGML Bi Dorin Dennis ametoa taarifa hiyo wakati akizungumza na waandishi wa habari mjini Geita na kueleza dhamira ni kupunguza tatizo la mdondoko wa wanafunzi hususan wa jinsia ya kike.
Geita Gold Mining imefadhili mafunzo ya hedhi salama kwa walimu wa shule zinazozunguka mgodi wa dhahabu wa Geita kwa halmashauri zote mbili, halmashauri ya wilaya Geita, manispaa yetu ya Geita. Na mafunzo haya yameletwa kwa lengo la kuwapa walimu uelewa kuhusu hedhi salama na afya ya uzazi, kwa lengo la kuwapa elimu hii ili waweze kuwasaidia wanafunzi, kwa sababu wanafunzi ndio wanakaa na walimu wakati wote. Miaka ya nyuma tumekuwa tukitoa elimu hii katika siku ya maadhimisho ya hedhi duniani, tumekuwa tukitoa elimu kuhusu hedhi salama pamoja na taulo za kike. Lakini mwaka huu tumeona tuifanye tofauti ili walimu waweze kupata elimu itakayokuwa endelevu kuwasaidia wanafunzi katika shule zao. Lakini pia mwaka huu tumetoa zaidi ya pads 80,000 la tumezitoa kwenye shule 57 ambazo zinazunguka mgodi wa dhahabu wa Geita. Lengo ni kuendelea kuwasaidia watoto wa kike waweze kusoma vizuri na kutimiza malengo yao maishani. Na mwisho kabisa, mpango huu ni endelevu, tumekuwa tukifanya hivi kwa miaka yote na tutaendelea kushirikiana na halmashauri zetu mbili ili tuweze kuona tunawasaidiaje watoto wa kike na wa kiume kwa pamoja waweze kusoma na kutimiza ndoto zao maishani.
Kaimu afisa elimu sekondari halmashauri ya wilaya ya Geita Rehema Mustafa amekiri mpango huo wa GGML utawaweka salama wanafunzi na kuwalinda dhidi ya mazingira hatarishi ya afya ya uzazi.
Lakini kupitia mafunzo haya haya tumekuwa wakitusapoti pia kutupatia pads, ambapo kwa baadhi ya shule, sio kwa shule zote, sehemu nyingine inamalizia serikali, ambapo wanafunzi sasa wale ambao walikuwa wakikatisha masomo wakarudi nyumbani kwa ajili ya kupata ile hali, wanapata kupitia hizo ambazo zinakuwa zimeletwa hapo shuleni. Hali kadhalika walimu pia ni wanufaika wakubwa kwa sababu wamekuwa wakipata mafunzo, nafikiri ni kila mwaka, hata mwaka jana walipata, lakini mwaka huu pia wamepata. Na mafunzo haya hayaishii kwao tu, yanasambaa kwa walimu wote, kwa sababu wakitoka hapa wanaenda kufundisha walimu wale ambao kwenye shule zao katika kata husika. Kwa hiyo tunaamini kwamba mafunzo haya hata kama mradi utaisha yatakuwa ni endelevu katika halmashauri yetu, na sisi kama halmashauri tutasimamia usambazaji wa mafunzo haya hata katika kata ambazo haziko kwenye mradi wa mafunzo haya.
Utekelezaji wa mpango wezeshi wa kufanikisha mazingira rafiki ya afya ya uzazi kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari unahusisha kugawa taulo za kike ili wanafunzi wasishindwe kuendelea na masomo wakati wa hedhi na kuongeza ufaulu kwa kuhudhuria vipindi vyote darasani pamoja na kutoa elimu ya afya ya uzazi na hedhi salama kwa walimu wa malezi. Michael Francis Bundala, Sky TV.
Asante Michael Bundala kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Geita. Upigaji wa kura za maoni kuhusu kuwachagua wagombea ubunge na udiwani watakaopeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba umefanyika kwa utulivu katika wilaya ya Ilala yenye majimbo 4 na kata 36. Mwenezi wa CCM wilaya ya Ilala Mwenye Mkuu Sangalaza amesema kwamba hali ni shwari kwenye maeneo yote na baadhi ya kata tayari zimekwisha kamilisha upigaji kura na kutangaza matokeo. Tupate taarifa zaidi.
Hali ya uchaguzi unaoendelea tarehe 4, sisi uko vizuri katika wilaya yetu, sababu wilaya hii ina majimbo 4, na jimbo la Kivule, ina jimbo la Ukonga, kuna jimbo la Segerea na kuna jimbo la Ilala. Ilala yenyewe ina kata 10. Hali mpaka sasa inakwenda shwari, na mpaka sasa muda huu tunavyozungumza kata moja ya Gerezani tayari ishatoa matokeo ambayo yanaonekana na washamaliza kupiga kura. Lakini ile kata ya wilaya ile ina kata 10, kata nyingine zinaendelea vizuri. Jimbo hili la Segerea lina kata 13 linaendelea vizuri, na mimi nimetembelea baadhi ya kata, hii inafikia ya 8, na jimbo la Ukonga lina kata 7, nimetembelea pale kata 6, lakini na jimbo la Kivule lina kata 6, nimetembelea kata 4, kwa sababu tumegawanya kwenye magrupu na wenzangu wengine wanaendelea kukagua. Mimi na katibu wa wilaya tunafaa overall in charge kwa wilaya nzima, lakini tuna makundi ya wajumbe wa kamati ya siasa na sekretarieti ya wilaya tuliwatenga katika kukagua maeneo yao na kusimamia baadhi ya kata. Changamoto za hapa na pale zinazojitokeza ndogo ndogo zinaendelea kuimarishwa na kutengenezwa na kuwekwa sawa. Mpaka sasa hatuna tatizo lolote katika wilaya yetu. Tukategemea kuwapata kwenye saa 10 au yakichelewa sana saa 11, kwa sababu ziko kata zenye wajumbe wengi. Kwa mfano kata ya Zingiziwa ina wapiga kura zaidi ya 1000, kata ya kama vile ya Msongola ina wapiga kura zaidi ya 1000, na zipo kata nyingine zina wagombea zinapiga kura kama 800 na kurudi chini. Kwa hiyo kata zile za 800, 1000 na 1200 tunategemea kupata matokeo mnamo saa 10. Lakini hizi kata ambazo zenye wajumbe labda 200 au 300 au 400, matokeo huwa yanatoka mapema sana. Na haya matokeo yakishatoka, tuna programu mbili. Programu A, matokeo ya kata yatatangazwa kwenye kata. Matokeo ya jimbo yatakusanywa kwenye kata ili yataweza kukusanywa kwenye wilaya kupata matokeo ya jumla kwenye jimbo, ili ndiyo yanaweza pale kubandikwa na kutangazwa.
Naam, ndivyo hali ilivyo katika eneo la Ilala. Chief wa mkoa wa Dodoma, wilaya ya Chamwino, tarafa ya Itizo, Mtemi Mazengo, yeye amesisitiza kwamba wagombea kutoa sera ambazo haziharibu chochote bali ni kushindana kwa hoja. Fred Cheti ana undani wa taarifa ifuatayo.
Amesema kuwa vijana hawatakiwi kuwa na tamaa na kushawishika kufanya vurugu au maandamano, bali wafate sera za nchi na sheria. Pia wawe mabalozi kwa wale wanaotaka kwenda kinyume na taratibu za uchaguzi wa mwaka 2025.
Tumeita mikutano mingi, tumekutana na leo tayari tumekutana. Tunasisitiza wajitokeze kama walivyojitokeza kwenye vituo vya kuandikisha kupiga kura. Kwa hiyo nawahimiza na nawaomba wajitokeze siku ya kupiga kura, wajitokeze wakapige kura. Kwa kuzindua kule kata ya Sega la kijiji cha Izabwa, tunaomba tunasisitiza wao waende tu wafanye, Kama ni uombaji wa kura, waombe kwa amani na utulivu, kwa ustaarabu, bila kuwa na vurugu au kashfa kwenye uombaji wa kura.
Mahemo Kizua anasisitiza kuwa kutokana na mikutano mingi walioifanya huko nyuma, watu wanatakiwa kujitokeza kwa wingi.
Tuko hapa wilaya ya Chamwino, tarafa ya Utiso, kuweza kuhalalisha maombi kwa ajili ya matukio ambayo yako mbele yetu, hasa katika mambo ya uchaguzi. Uchaguzi mara nyingi uchaguzi umekuwa unakuwa kama wa mashaka katika Tanzania yetu hii, na sisi tumekuja kwa ajili ya hilo kuweza kuiombea nchi yetu ili kuweza uchaguzi wetu uende uwe wa amani na mshikamano kama tulivyozoea siku za nyuma. Watarajia hasa wagombea Watanzania tuna utamaduni tunapofika kipindi kama hiki kutoa sera za ambazo haziumizi mtu, sera ambazo haziharibu chochote katika nani, ila ni kushindana kwa hoja. Hicho ndicho ninachoomba kwa wagombea wote wawe na msimamo kama huo, kama huko nyuma tulikotoka. Na kwa vijana ni waase kwamba wasiwe na tamaa ya kushawishika, labda sijui wafanye fujo kwa kuandamana au kwa vipi. Hapana, sera yetu sisi haiko hivyo, kwamba wawe imara kwa ajili ya kwenda kupiga kura, wasisikie la mtu isipokuwa wao tu wawe na msisitizo kwamba ni Watanzania ambao ni wasikivu na wao ndio kioo cha kesho. Hivyo ni waombe kwamba lazima wawe mstari wa mbele na wawe mabalozi kwa watu wengine ambao wanataka kwenda kinyume na taratibu zetu za uchaguzi wa mwaka huu.
Afisa usalama wa jeshi la polisi Baraka Kivuyo amesema kuwa kila mtu anatakiwa kuwa balozi kwa mwenzake kwa ajili ya suala la ulinzi na usalama, pia kutoa taarifa kuhusu matendo ya uhalifu, na ni wajibu wa kila raia kurekebisha watu wenye dalili za kufanya uhalifu na hatakiwi kuwepo mtu wa kuvuruga amani ya nchi ya Tanzania.
Sisi tunachofanya ni tutawahubiria na tutawapa na nyie mamlaka hiyo kwamba hebu kuwa balozi wa mwenzako kwenye swala zima la ulinzi na usalama. Ukiona mtu anafanya uhalifu, kitu cha kwanza mtolee taarifa. Lakini kitu cha pili, ukimwona mtu ana dalili ya kufanya uhalifu, muelimishe. Yaani kuna mtu anaweza kielimishwa leo kitu anaacha. Sasa jamani. Sasa jamani.
Fredi Cheti, Sky TV.
Naam, asante Fredi Cheti kwa taarifa hiyo. Shirika la umeme nchini TANESCO limeanzisha mfumo wa utoaji wa taarifa za siri ili kupunguza vitendo vya uhujumu, uharibifu na wizi wa miundombinu ya shirika hilo. Haya yamesemwa na kaimu mkurugenzi wa mawasiliano wa huduma kwa wateja wa TANESCO Bi Irene Gowele kusema kwamba mfumo huo utarahisisha upatikanaji wa taarifa kutoka kwa wateja pamoja na wafanyakazi wa shirika hilo na kupunguza matukio ya kiuhalifu. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Mfumo huu unaanza kutumika kuanzia leo tarehe 4 Agosti mwaka 2025. Mfumo huu umewekwa au umeanzishwa kwa maana kubwa mahususi ya kuweza kurahisisha upatikanaji wa taarifa kutoka kwa umma, kwa wateja wetu pamoja na wafanyakazi katika maeneo mbalimbali yakiwemo, kama mnavyofahamu, TANESCO imekuwa na changamoto kwa muda ya vitendo vya uhujumu, uharibifu na wizi wa miundombinu ya shirika. Sasa shirika liliona kwamba tuweze kuanzisha mfumo huu wa utoaji taarifa za siri ambao utasaidia upatikanaji wa taarifa ambazo zinaweza kusaidia kudhibiti lakini pia kupunguza matukio hayo ya kihalifu. Kwa hiyo mfumo huu unalenga kuweza kupata taarifa kutoka katika maeneo kama manne. La kwanza ikiwa ni eneo la uhujumu au uharibifu wa miundombinu ya umeme, lakini pia wizi wa mali za shirika ambao umekuwa ukijitokeza katika maeneo mbalimbali nchini. Lakini pia mfumo unalenga kupata taarifa za vitendo vya rushwa ambavyo vimekuwa vikijitokeza kwa baadhi ya watumishi ambao si waaminifu ndani ya shirika. Lakini vile vile mfumo huu utatusaidia Kuweza kupata taarifa za unyanyasaji wa kijinsia katika maeneo ya kazi. Sasa mfumo huu utakuwa ukipatikana kwa njia mbili zifuatazo. Mtumiaji ataweza kuingia katika tovuti yetu ya shirika ya www.tanesco.co.tz na pale atabonyeza kiungo cha whistleblower portal, ambapo atakutana na fomu itakayomwezesha kujaza taarifa zake kwa siri na kuweza kuisubmiti kuja kwa TANESCO ili kufanyiwa utekelezaji. Lakini pia njia nyingine ni kuweza kupiga simu katika kituo chetu cha miito ya simu kwa namba 180 na atabonyeza namba 2, na akifika hapo ataweza kuongea na watoa huduma ambao wamewekwa mahususi kwa ajili ya upokeaji wa taarifa za namna hii kama ambavyo nimezielezea. Nipende kutoa rai na kuwahimiza umma kutumia mfumo huu kwa kuwa kwanza ni mfumo mwepesi. Taarifa ambazo mtatupatia ziwe zina ukweli ili ziweze kutusaidia katika kuboresha na kuimarisha utoaji wa huduma zetu. Ni katika mwendelezo wa kampeni yetu ya Lipa Deni, Linda Miundombinu Tukuhudumie. Lakini pia nitumie fursa hii kuendelea kuwakumbusha wateja wetu kwenye maeneo mbalimbali nchini ambao bado wana madeni ya muda mrefu na shirika la umeme. Lakini pia msiogope kufika TANESCO kwa ajili ya kuweka mpango ambao utasaidia ulipaji wa madeni. Tunashukuru mwitikio umekuwa ni mkubwa na ni mzuri. Kwa maeneo ambayo tayari tumekwisha pita tumeweza kuweza kukusanya kiasi cha fedha ambacho ni sehemu ya madeni ambayo tulikuwa tumesema tunawadai wateja.
Na mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, hapo ndipo hitimisho katika habari za kitaifa. Mapumziko mafupi, tutakaporejea ni biashara na uchumi, ambapo kule tutaungana na Godliness Gaspar.
Sky TV.
Msimu wa 88 2025 umewasili, msimu pekee unaowakutanisha wakulima, wafugaji, wajasiriamali na wafanyabiashara kutoka ndani na nje ya nchi kuonesha, kutangaza na kuuza bidhaa zao kwa maelfu ya watu katika viwanja vya 88 Nzuguni, Dodoma. Sky TV inatambua nafasi yako katika maendeleo ya uchumi wa taifa, na kwa heshima hiyo tunakukaribisha mkulima, mfugaji, mjasiriamali, mfanyabiashara kutangaza nasi kwa bei ya punguzo maalum kwa msimu huu, ikijumuisha matangazo ya moja kwa moja, yaani live au mubashara kutoka viwanja vya 88 Nzuguni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0673 33 61 99 au 0794 96 33 36. Nyote mnakaribishwa.
Sky TV.
Biashara na uchumi.
Karibu katika habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar. Wakulima na wadau wa kilimo wanatarajiwa kunufaika na mwongozo wa uendeshaji shamba darasa la kilimo biashara ili kuboresha huduma za ugani katika sekta nzima ya kilimo hapa nchini.
Na vipengele mahususi vilivyozingatiwa kwenye mwongozo huu, kwanza ni uwezeshaji, empowerment, lakini kilimo himilivu, dhana ya biashara katika kilimo, masuala ya usawa katika jinsia kwenye kilimo, lakini tunafahamu wakulima ni binadamu. Pia tumeongeza maeneo mawili ya ziada ambayo ni kujikinga na magonjwa ya kuambukiza ambayo ni muhimu zaidi. Wakulima hawa ili tuweze kuwa na thamani na kuweza kufikia thamani yao, ni lazima tuwalinde wawe na afya njema na wawe na uhai.
Na eneo la mwisho ni uongezaji wa thamani ya mazao ya lishe. Sisi kama Wizara ya Kilimo kwa kushirikiana na shirika hili la CARE pamoja na Chuo Kikuu cha Kilimo SUA, leo tunahitimisha mchakato wa kuandaa mwongozo ili kuhakikisha sasa huduma za ugani zinaendana na mahitaji ya sasa.
Mwongozo huo unazifanya huduma za ugani kuendana na mahitaji ya sasa na unalenga kuwanufaisha wakulima, vyama vya ushirika, wataalamu wa kilimo, taasisi za umma na binafsi, kampuni za pembejeo, taasisi za fedha, wabia wa maendeleo na wajasiriamali waliojipanga kuendeleza teknolojia mbalimbali za kilimo. Mkurugenzi mkazi wa Care International Tanzania, Prudence Masako, ambao ndio wafadhili wa uandaaji wa utekelezaji wa mwongozo huo, amesema shirika lake linatekeleza miradi ya kilimo katika mikoa ya Iringa, Mbeya, Njombe, Kigoma, Tanga, Shinyanga na Morogoro inayolenga wakulima wadogo hususan wanawake na vijana kwa lengo la kuwawezesha kutoka kilimo cha kujikimu hadi kilimo cha biashara.
Tanzania inatekeleza miradi yenye mwelekeo katika maeneo sita ya kimkakati: kilimo na lishe, mabadiliko ya tabia nchi, uwezeshaji kiuchumi, afya, usawa wa kijinsia na kukabiliana na majanga. Sisi tunalenga wakulima wadogo hususan wanawake na vijana kwa lengo la kuwawezesha kutoka kilimo cha kujikimu hadi kilimo biashara. Mfano mzuri tu kwenye vijana, tunaona kabisa vijana huko mkoani Iringa wanaacha hata kuendesha bodaboda na wanaenda kufanya kazi za kupanda wakitumia teknolojia ya kisasa push planter na kupata kipato kikubwa kwa siku. Akitumia push planter anaweza akapanda ekari 6 na kila eka ana 5,000, ana 30,000, lakini akipanda kwa mkono anaweza akapata labda heka moja tu, ni hela kidogo. Kwa hiyo tunajifunza vijana wanapenda sehemu ambayo pesa itapatikana, lakini tunaangalia wapi wanaweza wakafaa kwenye mnyororo wa thamani pale ambapo wataweza kufanya kazi kwa bidii.
Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania, BOT. Na huo ndo mwisho wa habari za biashara na uchumi. Jina langu ni Godliness Gaspar.
Biashara na uchumi.
Naam, asante Godliness Gaspar katika biashara na uchumi. Mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari kupitia Sky TV, kwa sasa mapumziko mafupi, na tutakaporejea tajiunga moja kwa moja na Pius Jayunga katika habari za kimataifa. Kunani katika mataifa mengine?
Habari za kimataifa.
Habari za kimataifa tunaanzia nchini Sudani.
Wanamgambo wa RSF nchini Sudani wamewaua karibu raia 14 waliokuwa wanajaribu kukimbia kutoka kwenye mji uliozingirwa wa Darfur. Wanasheria wa dharura wa makundi ya haki za binadamu wanaofuatilia mzozo nchini humo wamesema watu wengine wengi walijeruhiwa na idadi kubwa wanashikiliwa kufuatia shambulizi la RSF siku ya Jumamosi kwenye viunga vya jiji la El Fasher magharibi mwa Darfur. Siku mbili kabla ya shambulizi hilo, uongozi wa RSF uliwataka wakazi kuondoka Darfur na kwenda Karni ambako kulingana na wanasheria hao ndiko walipouliwa. RSF imefanya shambulizi la hivi karibuni huko El Fasher ambao ni mji mkuu wa jimbo la Darfur Kaskazini lililozingirwa tangu Mei mwaka 2024. Mashua iliyokuwa imebeba wahamiaji wa Kiafrika imegonga mwamba na kuzama kwenye pwani ya Yemen, huku taarifa zikisema watu 68 kati yao wamefariki dunia na wengine 74 hawajulikani walipo. Kwa mujibu wa shirika la uhamiaji la Umoja wa Mataifa IOM, mashua hiyo iliyokuwa imebeba wahamiaji 154 kutokea Ethiopia ilizama kwenye guba ya Aden kusini mwa jimbo la Abyan mapema hapo jana. Mkuu wa IOM nchini Yemen, Abdusattori Eusov, ameliambia shirika la habari la AP kwamba miili 54 ilisombwa na maji hadi wilaya ya Kanjari na mingine 14 ilipelekwa kwenye hospitali ya mji mkuu wa jimbo hilo Zinjibar. Ni watu 12 tu walionusurika kwenye ajali hiyo. Tukio hili ni la karibuni miongoni mwa matukio kama hayo yanayopoteza maelfu ya roho za wahamiaji wa Kiafrika wanaokimbia umaskini na vita kwenye nchi zao wakitarajia kuingia mataifa tajiri ya Ghuba.
Yeah, get a deal where people stop getting killed. They had a number that just came out that tremendous number of
Rais Donald Trump wa Marekani amesema mjumbe wake maalum Steve Witkoff atazuru Urusi kabla ya siku ya mwisho iliyotangazwa na kiongozi huyo ya kuiwekea Moscow vikwazo vipya. Akizungumza na waandishi wa habari, kiongozi huyo wa chama cha Republican amesema pengine Witkoff atazuru Moscow Jumatano au Alhamis.
Yeah, get a deal where people stop getting killed. They had a number that just came out that a tremendous number of Russian soldiers are being killed. And likewise, Ukraine, a lower number, but still thousands and thousands of people. And now we're adding towns where they're being hit by missiles. So it's a lot of people being killed in that ridiculous war.
Trump aidha amesema kwamba tayari wamepeleka nyambizi mbili za nyuklia kwenye ukanda huo kufuatia mvutano wa maneno mitandaoni na rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev. Na hatimaye jeshi la Korea Kusini limesema mapema leo kwamba limeanza kuondoa vipaza sauti vilivyopo kwenye eneo la mpaka na jirani yake Korea Kaskazini kama hatua ya kupunguza mvutano kati ya mahasimu hao. Vipaza sauti hivyo vilikuwa vikitumiwa kueneza propaganda dhidi ya Korea Kaskazini, lakini serikali mpya ya kiliberali ya Korea Kusini ilisitisha matangazo hayo mwezi Juni kama ishara ya maridhiano. Serikali hiyo inaangazia kurejesha uaminifu na mazungumzo ya Pyongyang ambayo imekata mahusiano na Korea Kusini kwa kiasi kikubwa katika siku za hivi karibuni. Korea Kaskazini ambayo inajilinda sana dhidi ya ukosoaji wa nje kuhusiana na utawala wake wa kiimla na kiongozi wake Kim Jong-un haikusema chochote kuhusiana na hatua hiyo. Mwisho wa habari za kimataifa. Mimi ni Pius Jayunga.
Habari za kimataifa.
Naam, Pius Jayunga ndio anakamilisha upande wa habari za kimataifa. Unatazama Ulimwengu wa Habari Kutoka Sky TV, mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaungana na Lai Saidi katika michezo na burudani.
Sky TV.
Uongozi wa shule za Iyula Malaika Pre and Primary School zilizopo Ntyuka Dodoma na Mantengu B mji wa Vwawa mkoani Songwe unatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa awali na msingi.
Kwa wanafunzi wa awali, shule inapokea watoto kuanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Na kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, shule ya Iyula Malaika iliyopo Ntyuka jijini Dodoma inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza mpaka la nne.
Na shule ya Iyula Malaika iliyopo Vwawa mkoani Songwe inapokea wanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la tano.
Mzazi au mlezi unakaribishwa kumleta mwanao katika shule za Iyula Malaika kwa elimu bora zaidi.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0745 55 73 79 au 0742 06 24 24 na 0793 18 67 16.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Hujambo mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, ni wasaa mzuri kabisa wa kuelekea viwanjani kwenda kuyajua yale ya kimichezo pamoja na burudani. Naitwa Lai Saidi. Tukianzia hapa nyumbani ambapo kocha msaidizi wa zamani wa kikosi cha Dodoma Jiji ambaye kwa sasa yupo ndani ya benchi la ufundi chini ya kocha mkuu wa kikosi cha Azam FC Florent Ibenge, ambaye tunamzungumzia ni Kasim Liogope, yeye amesema kwamba timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars anaiona itafanya vyema na kutoa ubingwa wa michuano ya CHAN kama moja ya timu mwenyeji katika michuano hii. Liogope anasema anaipa nafasi Tanzania kwa sababu kikosi chake kinaundwa na wachezaji ambao wanacheza mechi kubwa katika vilabu vyao.
Timu naona zimejipanga. Ukiangalia mechi zetu za mwanzo, sisi ndo tuna host. Ukiangalia mechi ya kwanza Tanzania, the way walivyocheza na Burkina Faso, aina ya maandalizi, support ilivyokuwa kubwa uwanjani, unaona namna gani timu imejiandaa. Kwa hiyo motivation ilikuwa kubwa, hata performance yake. Lakini pia ukirudi kwenye mechi ya Kenya dhidi ya Congo, Congo is one of the best team, ina wachezaji wengi wazuri na ligi yao ya ndani inatoa wachezaji wazuri. Lakini pia ukiangalia katika timu ambazo zimewahi kutoa ubingwa wa CHAN, Kongo wenyewe walichukua dhidi ya bosi wetu Florent Ibenge. Kwa hiyo wana historia ya kufanya vizuri. Kwa hiyo ukiangalia Kenya wenyewe nao pia wamejiandaa vizuri. Ukiangalia season hii wachezaji wao wengi ambao wamefanya vizuri kutoka Gor Mahia, wachezaji wa Polisi, ukifuatilia unaona kabisa kwamba nao wenyewe walijiandaa. Kwa hiyo tutaangalia na Uganda, obvious Uganda wanakuwa vizuri hasa katika mashindano kwa sababu wana misingi mizuri hasa katika timu zao za vijana. Kwa hiyo wanakuwa na mwendelezo. Kwa hiyo I hope pia tutaona. Kwa hiyo kama tutaendelea hivi, mimi naamini katika hizi nchi tatu moja itafika finali. So kwenye finali si majaliwa. Of course kwa the way tulivyojiandaa na why not, kwa sababu tuna zaidi ya 80% ya wachezaji wetu wa timu kubwa ambao wana exposure kubwa, wamepata nafasi, wamecheza mashindano makubwa. Kwa hiyo mimi mwenyewe naipa nafasi timu yetu ya taifa Tanzania kwa sababu nikiangalia aina ya wachezaji wengi wamecheza mechi kubwa sana za kimataifa. Kwa hiyo wana uzoefu na wanajua namna gani ya kuweza kumanage. Lakini pia kitu kizuri kwa Tanzania, at the first time now tunakwenda na walimu wetu ambao ni wazawa, na ukizungumzia kwa sasa hivi one of the best coach Ambaye amefanya mambo mengi, our brother Hemedi Suleiman Morocco.
Baadhi ya mashabiki kutoka jijini Mwanza wameweza kumshukuru mkuu wa mkoa wa Mwanza ambaye ni Saidi Mtanda baada ya kuwaunga mkono kwenda kuisapoti timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, ambapo ilicheza mchezo wa ufunguzi dhidi ya Burkina Faso na mchezo huo kutamatika kwa Stars kupata ushindi wa mabao 2-0.
Ndugu wadau na wanamichezo wote tuliotoka Mwanza kuelekea Dar es Salaam kwenye ufunguzi wa CHAN, na sasa hivi tunarejea baada ya ushindi wa timu yetu ya taifa bao 2-0, tunafunga Burkina Faso. Wadau wote tuliosafiri karibuni 400 tuliotoka Mwanza tumefurahi sana, na chachu zaidi tumewekewa na kiongozi wetu mkuu wa mkoa wa Mwanza ndugu Saidi Mtanda, ambaye ametupa usafiri, ametupa posho ya kula chakula njiani. Tumefurahi. Na jana baada ya ushindi ametuma pesa ya kula saa 8 za usiku. Kwa hiyo tunamshukuru mkuu wetu wa mkoa, anatuthamini, anatujali kwa kadri ambazo anavyoweza kusapoti soka la mkoa wa Mwanza.
Kwa majina yangu naitwa Madam Helen Msuya, ni mwalimu kutoka mkoa wa Mwanza. Kipekee kwanza kabisa tunapenda kumshukuru mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa kuhamasisha michezo kwenye mkoa wa Mwanza. Sisi kama mashabiki wa Star, alitupa nafasi ya kushiriki kwenda kuona mashindano ya CHAN bila gharama yoyote. Tumeondoka bure, tumekula njiani, tumepata maji, tumefika, tumepokelewa vizuri.
Safari yetu imekuwa nzuri wakati tunatoka Mwanza kwenda Dar es Salaam. Imekuwa nzuri sana kwa sababu mkuu wa mkoa wetu ametusapoti, ametoa sapoti kubwa sana. Kwanza akatoa magari. Mashabiki wameenda kwa furaha, wamefurahi sana mpaka tumefika Dar es Salaam na tumepokelewa kule, tumepata chakula na kila kitu.
Kwingineko ni kuhusiana na timu ya taifa ya mchezo wa tenis imeibuka kuwa washindi watatu katika mashindano ya Afrika Mashariki yaliyomalizika jijini Dar es Salaam. Katika mashindano hayo, Ethiopia wao wameibuka washindi kwa upande wa wanawake, na kwa upande wa wanaume mshindi alikuwa ni Burundi, huku Tanzania ikimaliza katika nafasi ya tatu. Kupitia mashindano hayo, timu ya Kenya kwa upande wa wanaume, Burundi kwa wasichana zimeweza kufuzu kushiriki mashindano ya Afrika yatakayofanyika nchini Morocco Oktoba mwaka huu. Mashindano hayo Afrika Mashariki pamoja na kati ya tenis kwa vijana chini ya umri wa miaka 12 yalishirikisha nchi 8 ikiwemo Kenya, Uganda, Burundi, Ethiopia, Komoro, Rwanda, Ushelisheli pamoja na wenyeji ambao ni Tanzania, na wakimaliza katika nafasi ya tatu. Tu mtazamaji, ambapo klabu ya utotoni ya Diogo Jota na Andre Silva Gondomar yenye imetoa heshima ya kugusa moyo ya watu kwa ndugu jamaa na marafiki. Kwa wachezaji hao ambao walifariki katika ajali ya gari mwezi Julai mwaka huu kwa kubuni vifaa vyao vya michezo kama jezi kwa msimu wa 2025-26 kuwakumbuka wachezaji hao. Jezi zao zote zinaonyesha picha ya wachezaji hao wawili ambao walianza soka katika klabu hiyo kaskazini mwa Ureno, huku kwenye nyuma ya masharti ya majina hayo yakiwekwa karibu na ishara isiyo na mwisho. Walipokuwa wakitoa vifaa hivyo, Gondomar walisema kwamba zaidi ya jezi, heshima milele. Msimu huu Gondomar Sport Club inaingia uwanjani ikiwa na moyo uliojaa kumbukumbu pamoja na hisia. Jezi yetu mpya inaleta sura nzuri za Diogo Jota na kaka yake Andre Silva, wana wawili wa Gondomar ambao walituacha hivi karibuni, lakini ambao wataishi milele katika historia ya klabu yetu. Na tukielekea taarifa nyingine kimataifa ni kuhusiana na mshambuliaji wa klabu ya Newcastle United Alexander Isak leo ametumia takriban masaa 3 katika kituo cha mazoezi cha klabu hiyo kwa ajili ya matibabu ya jeraha la paja. Taarifa kutoka Sky Sports zinasema kuwa licha ya wachezaji na kocha Eddie Howe Kuwa mapumziko, lakini Isak alifika kwa ajili ya kuendelea na mchakato wa matibabu ya kupona jeraha hilo. Hali yake itaendelea kufuatiliwa kwa karibu ili kuhakikisha anarudi dimbani mapema iwezekanavyo. Tuelekee katika burudani. Virginia Paul anakuja na taarifa hii.
Na leo kwenye burudani tuko na The African Princess Nandy. Bwana Nandy, licha ya sintofahamu ambayo inaendelea kati yake na mmiliki wa jina la Tonge Nyama, Nandy hajaonyesha dalili yoyote ile ya kurudi nyuma, na kupitia ukurasa wake wa Instagram, Nandy ameendelea kutangaza wimbo wake mpya ambao amefanya na Marioo unaokwenda kwa jina la Tonge Nyama, na kupitia mitandao yake mbalimbali ya kijamii, Nandy bwana ameweza kuonyesha kwamba licha ya nyimbo hiyo kuweza kushushwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini bado anaendelea na very soon tutapata video ya Tonge Nyama, wimbo ambao amemshirikisha msanii kutokea Tanzania Marioo. Na hii sio mara ya kwanza kwa kazi ya sanaa kukutana na changamoto za kisheria kama hivi, lakini kwa upande wa Nandy hali hiyo haijamrudisha nyuma, bali imeongeza mvuto zaidi kulingana na vile ambavyo sasa hivi vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. So mpaka kufika hapo, mimi sina la ziada. Jina langu ni Virginia Pona, hii ni Sky TV.
Taarifa yake Virginia Paul katika burudani inatufikisha mwisho wa habari za michezo. Ni kurejeshe kwake Mariango Mugeta atamatishe ulimwengu wa habari usiku huu, na mimi nikutakie usiku mwema.
Habari za michezo na burudani.
Sky TV.
Naam, ndivyo ambavyo Lai Saidi anaondoka katika michezo na burudani. Mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari, napata mapumziko mafupi na sasa tunaenda moja kwa moja katika sanduku. Kuna kitu gani leo katika sanduku?
Katika sanduku mtazamaji, tunafungua tarehe kama leo Agosti 4 miaka 111 iliyopita ambapo Ujerumani ilivamia Ubelgiji. Nini kilitokea Agosti 4, 1914? Ujerumani ikitekeleza mpango wake wa kijeshi ilivamia Ubelgiji kama njia ya haraka ya kuishambulia na kuishinda Ufaransa, kwani Ujerumani ilitangaza vita dhidi ya Ufaransa Agosti 3 na kuivamia Ubelgiji Agosti 4. Uingereza ilitangaza vita dhidi ya Ujerumani kwa kuivamia Ubelgiji. Mpango huo pia ulipanga kuzunguka majeshi ya Ufaransa kupitia Ubelgiji badala ya kushambulia moja kwa moja kwenye mpaka wa Ujerumani na Ufaransa.
Unaweza kujiuliza ni kwa nini Ubelgiji? Ubelgiji ilikuwa nchi huru isiyoegemea upande wowote. Kuvamiwa kwa Ubelgiji kulionekana kama ukiukwaji wa sheria za kimataifa, kwani Uingereza pamoja na mataifa mengine ilikuwa imeidhinisha uhuru wa Ubelgiji kwa mkataba wa mwaka 1839. Uingereza iliitikiaje uvamizi huu? Ni kwamba muda mchache tu Uingereza ilitangaza vita dhidi ya Ujerumani siku hiyo hiyo Agosti 4, 1914 kwa sababu ya ukiukwaji wa uhuru wa Ubelgiji. Hiki kilikuwa ni kichocheo kikubwa cha kuanzishwa kwa vita ya kwanza ya dunia ambayo ilianza rasmi mnamo Juni 28, 1914, kwani mataifa mengi sasa yalivutwa kwenye vita kupitia miungano yao ya kijeshi na kuanza kwa vita kwa kasi kubwa baina ya mataifa yenye nguvu, lakini pia kuonyesha jinsi muungano wa mataifa na mikataba ya zamani ilivyoweza kuhusisha dunia nzima kwenye vita, kuashiria mwanzo wa mzozo mkubwa wa kwanza wa kijeshi wa kiwango cha dunia. Tukio hili la mwaka 1914 ni mojawapo ya matukio yaliyoanzisha vita vya kwanza vya dunia. Mtazamaji, katika sanduku na tia nanga, mimi ni Mindi Josefu.
Naam, asante Mindi Joseph katika sanduku siku ya leo. Mtazamaji, kwa sasa ni wakati wa utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA kwa saa 24 zijazo.
Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Joyce Makwata kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Karibu kwa taarifa ya utabiri wa hali ya hewa. Nyakati za usiku tunatarajia hali ya baridi kujitokeza zaidi maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, hiyo ukilinganisha na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia, na kiwango cha chini zaidi cha nyuzi joto kikitarajiwa kuwa nyuzi joto 6 katika maeneo ya mkoa wa Mbeya. Mifumo ya upepo inaonyesha upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa maeneo ya Ziwa Nyasa, Rukwa, Victoria pamoja na kaskazini mwa Ziwa Tanganyika. Maeneo ya kusini mwa Ziwa Tanganyika upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Kwa ukanda wa pwani tunatarajia upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa, na hivyo Mamlaka ya Hali ya Tanzania imeendelea kutoa angalizo la matarajio ya kupata vipindi vya upepo mkali katika maeneo ya mwambao wote wa pwani pamoja na mawimbi makubwa ya bahari katika maeneo hayo. Wananchi wanaofanya shughuli mbalimbali za kiuchumi katika maeneo hayo wanashauriwa kuendelea kuchukua hatua stahiki kupunguza madhara ambayo yanaweza kusababishwa na hali hiyo. Kwa siku ya kesho tunatarajia pia maeneo mengi ya nchi yatakuwa na hali ya ukavu na yenye vipindi virefu vya jua. Kufikia hapo tupate utabiri wa siku zijazo katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Dar es Salaam kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Hali ya hewa katika maeneo ya mkoa wa Dodoma nayo inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na yenye vipindi virefu vya jua. Mkoani Mwanza tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua kwa siku 4 zijazo. Hali kadhalika katika maeneo ya mkoa wa Kilimanjaro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Maeneo ya mkoa wa Mbeya yanatarajiwa kuendelea kuwa na hali ya baridi, hata hivyo vipindi vya ukavu vinatarajiwa katika maeneo hayo. Mkoani Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Katika maeneo ya mkoa wa Arusha kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, makavu kwa ujumla na yenye vipindi virefu vya jua. Ni hayo tu kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa, hatuna la ziada kwa siku ya leo. Asante, tunakutakia wakati mwema.
Mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA ndio inatukamilishia kwa habari za hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Mtazamaji wa Sky TV, tamati ya ulimwengu wa habari ndio hii, na tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia Instagram, Facebook na YouTube, andika Sky International TV. Kwa niaba ya wote waliohusika katika maandalizi ya ulimwengu wa habari, mimi ni Mariango Mogeta na kusiendelea kutazama Sky TV.